Mtazamaji, karibu tena na shukran mno kwa kuendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Hebu sasa tukuletee sehemu moja ya Mirindimo ambayo ilitia fora, ilienziwa na ikatesa zaidi katika nyingi tu ya mirindimo ambazo mhariri wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa alifanya. Hebu tazama uvunje mbavu.
Ni kilio ama malalamishi baada ya uchaguzi wa viongozi wa muda wa Jubilee huko Nyeri kwenda segemnege. Waliohusika katika uchaguzi huo wakakataa matokeo kwa vinywa vipana. Hali ilikuwa vivyo hivyo katika kaunti ya Uasin Gishu. Mvua ya ngumi ikamnyea bwana mmoja, ila Mandago anadhania mambo yako shwari.
Nyinyi hata watu ya media mumeona, hakuna furugu, hakuna fujo.
Pengine hawa watu walikuwa wakicheza na kuchekeana. Si hayo tu, Kitui kulikuwa na ubomozi ulioendeshwa na kaunti. Kina mama wakaonyesha kuwa misuli yao iko imara majira ya makabiliano.
So uko una mambo ya sponsor na
Halafu baada ya sherehe za Jamhuri jijini Nairobi, mwanahabari matata Lofty Matambo alikuwa na mahojiano maalum na bingwa wa salamu.
Leo ni siku gani kwako?
Siku ya happy birthday yangu 50 years. Nizaliwa 1966. Tarehe Jamhuri Day tena. Tena Disemba.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Ayuma Mama Kawere basi.
Ila alikuwa na mengi.
Onekana kwa TV. Unasema kuna mtu wa kwanza KTN alikutia kwenye TV.
Kwa kutia kwa TV ni huyu mbaba kwanza, siwajui majina.
Ah, ni yupi? Hebu tuonyeshe
Huyu baba kwanza. Ni huyu.
Twende tuonyeshe huyu mbaba. Mguse, mguse tu.
Mbaba kwa jina Xavier Ouma akachana mbuga. Mwisho wa mahojiano.
Na mimi nyumbani Western natoka South Bunyore Luanda kwa kina Babe Grace na Otikilo na Marende. Hao ndio wakwetu hawa wabunge wetu.
Tukiachana na hayo, tuelekee Kwale tupate hoja za Boy Juma Boy kuhusu Jubilee.
Watu wa Jubilee wana tuta tatu. Tuta tatu. Tutatenga, tutafanya, tutaanzisha. Na siogopi kusema mbele yenu, Jubilee warongo.
Na je, yuasemaje kuhusu Gavana Salim Mvurya?
Hakuna mtu nilikuwa nampenda mimi kama Mvurya. Nilikuwa namsifu kila mahali kama Yesu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisimama Mvurya, Mvurya. Mkosa si Mvurya. Ana watu wake wanaompotosha. Tena najua kuna watu hapa watega maneno haya. Enda mkamwambie Boy akwambie atakuja wataja hao watu wako mbele. Simuogopi yeye, simuogopi nyenye yake.
Siku moja daktari alienda kwenye baa, akatoa ATM, akaangalia bala.
Haya basi, madaktari pia wamo katika tikisa tikisa za maungo wanapotaka posho zaidi, huku serikali ikikaa kimya kama maji ya mtungi.
Tenda. Kumbe amepewa arrears. Kumbe amepewa arrears.
Si hao tu waliokuwa wakifanya hivyo, wana Wiper walikuwa wakifundishwa mikatiko kama hiyo na the bullfighter Boni Khalwale.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Yangu ni macho tu. Paul Nabiswa, Mirindimo.